Name.
Na kiumbe kilicho hai kisalimie katika jina la Yesu.
If you are near to any creature, greet it in Jesus' name.
Na yule ambaye amekataa salamu ni mufu,
Anyone refusing a greeting is a dead person.
lakini ako na bahati siku ya leo, tumemletea jambo nzuri.
But is lucky today, we have brought good news.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jinsi umesikia tangia siku ya Ijumaa,
The way you have heard from Friday, our purpose is one.
lengo letu ni moja tu na shughuli yetu hapa ni moja.
Only our major agenda is one.
Hatuna mashughuli mengine na hatuna malengo mengine.
We don't have any other business, any other reason.
Hatujakuja kukosea mtu, ila tumekuja kutafuta mtu.
We have not come here to collide with you. We have come to look for a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi umesikia kuanzia siku ya Ijumaa na jana, lengo na kusudi ni moja, nguvu katika damu ya Yesu.
The way you have heard from Friday and yesterday, the purpose is one. The power of the blood of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wengi huenda wanaelewa nguvu namna tofauti tofauti.
Maybe people understand the power in different dimensions.
Wengi wanaelewa nguvu kupitia chakula.
Maybe understanding a power through food.
Wengi wanaelewa nguvu kwa dawa za kuweka misuli.
Maybe through going to the gym.
Wengi wanaelewa nguvu kwa ujana.
Maybe through youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini siku ya leo tumekuletea habari nyingine tofauti, na sio tofauti tu ambacho kitu haujui, ni kitu unajua lakini unajifanya haujui.
But today, we are bringing a different news. Not just different that you don't know. You know, but you want to pretend you don't know.
Kwa hivyo tumekuja kukukumbusha tena ya kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu.
We are coming to remind you. There is a power in the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio jambo geni kwako, ni kitu umehubiriwa mara kwa mara.
It is not a new thing. You have been preached many times.
Hata kwa matanga umeambiwa mauti hayana nguvu, bali kwa damu ya Yesu tunapata nguvu.
Even in the field you have been told that death does not have power. But through the blood of Jesus you have power.
Waefeso 2 mstari wake mdogo wa kwanza.
Ephesians chapter 2 verse 1.
Na usome tena Waefeso 2:11 kuanzia wa kwanza, tuanzie hapo. Waefeso 2.
Ephesians chapter 2.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mahali hapa tangia siku ya Ijumaa, huenda wewe ni mgeni siku ya leo.
Many people have been here. Maybe you are a visitor today.
Wewe ni mgeni sana.
Maybe you are a visitor today here.
Na huenda unashinda hao ni akina nani?
Maybe you are wondering, who are we?
Nataka tutembee na wewe vizuri moja kwa moja
I want us to be with you in oneness up to the end.
hadi tamati. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Waefeso 2 kuanzia penyewe inasemaje?
Ephesians chapter 2.
Biblia inasema, kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
Nasemaje?
Sisi sote pia tuliishi katika hali yao hapo zamani, tukitimiza tamaa za asili yetu na dhambi na kufuata tamaa zake na mawazo yake.
Alafu
Nasi kwa asili tulikuwa wana wa ghadhabu kama mtu mwingine yeyote. Lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema, hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu, yaani mmeokolewa kwa neema.
Kwa upendo wake mwingi Alafu 11 basi. 2:11
2:11 Biblia inasema, kwa hiyo kumbukeni kwamba ninyi ambao hapo awali mlikuwa watu wa mataifa kwa kuzaliwa na kuitwa wasiotahiriwa na wale wanaojiita waliotahiriwa, yaani tohara ifanyikayo katika mwili kwa mikono ya wanadamu.
anasemaje? Waliotahiriwa. Kwa mwili, alafu yes.
Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo, mkiwa mmetengwa kutoka jumuiya ya Israeli na mkiwa wageni katika yale maagano ya ahadi, nanyi mkiwa hamna tumaini wala Mungu duniani.
Ndio. Alafu
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu kwa njia ya damu ya Kristo.
sasa na Mungu. Petero wa kwanza 1:18. First Peter 1:18. Petero wa kwanza 1:18. Yes, anasemaje?
Biblia inasema mstari wa 18, kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka kwa mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwamba vitu viharibikavyo kama fedha, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo Yesu.
Anasema Si kwa vitu viharibikavyo, alafu na Funikia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jinsi ninavyoendelea
The way we are proceeding and the way you heard and you are still listening to it.
na jinsi ulivyosikia na bado unaendelea kusikia, Waefeso wanatuambia kumbukeni nyinyi mulikuwa wafu kwa kufuata tamaa la miili zenu.
Now Ephesians is telling us, now remember you, where you are dead, by following the desire of your mind.
Mulikuwa mnaenda kama mataifa, mulikuwa mnafanya kama baba zenu, mulikuwa mnafanya kulingana na akili zenu.
You were going like nations, doing like your ancestors, doing with your normal ideologies.
Baadaye mkapatikana kuita wale waliokufa.
But now you are called dead people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mahali hapa kunaitwa Malaysia.
Here it's called Malaysia.
Unajua maana ya Malaysia kuitwa mahali hapa?
Do you know why it's called Malaysia?
Kuna mwaka fulani ndege fulani ilipotea.
There was a day an aeroplane got lost.
Ilikuwa ndege ya Malaysia.
It was an aeroplane from Malaysia.
Sijui ilipotelea Malaysia ama ilikuwa ya Malaysia.
I don't know if it got lost from Malaysia or it was from Malaysia.
Sasa mji huu ukageuzwa.
And then this area was changed.
Yeyote anayeingia kwa mji huu
Anyone coming to this area, then he is lost.
amepotea. Anaitwa zero joint.
Then he is called zero joint.
Ukaitwa Malaysia.
Then you are called Malaysia.
Yaani yeyote anayeingia kwa huu mji, hawa alikuwa na ndoa, ndoa ni zero ndoa.
Anyone coming to Malaysia, even he was having a marriage, then it comes to zero marriage.
Hawa alikuwa na kazi, is a zero job.
Even it was having jobless, then it becomes zero job.
Hawa alikuwa na watoto, hana watoto tena.
Even if it was with the kids, then it becomes childless.
Lakini kuna habari njema Matopeni siku ya leo ya kwamba tulikuwa wafu kwa tamaa za miili zetu, tulikuwa wafu kwa yale yaliyofanyika, lakini kupitia hayo yote kuna ukombozi ndani ya damu ya Yesu.
But the good news at Matopeni today, we were dead because our human desires, we were dead for the things that was done. But because of all, there is redemption in the blood of Jesus.
Yeye aliyetuletea hiyo damu aliona mwanadamu anapotea, akaona kile nilichoumba mwenyewe sitakiacha kipotee nikiona.
The one who brought the blood, he saw human being getting lost. He saw what he created. I am not going to go let it go like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatuambia bado katika Petero wa kwanza, akatuambia hivi, na huo ukombozi mnaoutafuta haupatikani kwa fedha wala kwa vitu vinavyoharibika, ila unapatikana kwa damu ya Yesu Kristo.
Now he told us in First Peter, he told us, in the redemption you are looking for, you cannot get it through money, all with a perishable things. Only in the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu ndimo mlikuwa na uhai, hapo ndimo mlikuwa na amani.
Through blood of Jesus there is life. There is a peace.
Matumaini hayako kwa pesa, matumaini hayako kwa wasomi, ila matumaini yako ndani ya damu ya Yesu.
No hope is with money. Not in education. The hope is in the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Malaysia, Bwana Yesu asifiwe.
Malaysia, praise Jesus.
Habari njema siku ya leo ni kwamba inawezekana mji huu anaingia hapatikani tena, lakini kwa siku ya leo, ikiwa kaburi limtema Yesu, kaburi limkataa Yesu mwenyewe, na wote waliomkubali Yesu, kaburi haiwakubali tena, kaburi haiwakubali tena, maana damu ya Yesu inanena mema, na popote inanena mema.
Good news here at Malaysia. Maybe someone come here and get lost. But today, even if the tomb, but if the tomb refused Jesus, and many people received him, and the tomb cannot accept them. The tomb cannot accept them because the blood speaks well. It speaks well.
Mauti hayakopatikani tena, mauti haipatikani mahali pale.
Death is not existing, and death is not available.
Tumekuja kunenea Malaysia jioni ya leo, kwa damu ya Yesu utapatikana tena.
We are here at Malaysia. By the blood of Jesus, you are going to be found.
Chochote kilichopotea kwa mji huu, kwa damu ya Yesu kinapatikana.
Everything got lost here. Through the blood is going to be found.
Chochote kilichoharibika siku ya leo, kwa damu ya Yesu kinatengenezwa.
Anything that got destroyed, through the blood of Jesus is being restored.
Ndani ya damu ya Yesu ndimo mulimo na matumaini.
In the blood of Jesus, there is hope.
Ndani ya damu ya Yesu ndimo mulimo na nguvu.
In the blood of Jesus, there is a power.
Somebody shout a big amen.
And shangilia Yesu.
Maana kwa damu ya Yesu tulikuwa tumekufa, tulikuwa walevi kama wewe, tulikuwa sherati kama wewe, tulikuwa kahaba kama wao, tulikuwa wezi kama wewe, hatukukuwa na amani.
In the blood of Jesus, we were dead. We were drunkards. We were fornicators. We were adulterers. We were thieves and thugars. We were not having a peace.
Lakini kwa damu ya Yesu tumesimama Malaysia leo hii, tunatangaza habari njema.
But by the blood of Jesus, we are standing at Malaysia, preaching the good news.
Yuko kijana mahali pale anasikia sauti hii, anasema haiwezekani.
If there is a youth here listening to this news, saying it is impossible, we are coming to tell you, there is the blood of Jesus.
Nimekuja kukuambia unapoamini kwa damu ya Yesu kuna matumaini tena, kuna matumaini tena ndani ya damu ya Yesu.
There is hope. There is hope in the blood of Jesus.
Kilichoshindikana na baba yako, unapoamini siku ya leo kwa Ya Yesu kinawezekana tena.
What is impossible with your fathers, if you believe it today, By the blood of Jesus, everything is possible.
Maana baba zetu walifanya kama taifa, lakini Biblia inasemaje?
That's why our ancestors, they did like nations. But the Bible says, but us who believe in the blood, we have restoration, we have power, we have to move.
Kwa sisi ambao tunaamini damu ya Yesu, kuna ufufuo tena, kuna kutembea tena, kuna kusonga tena. Somebody shout a big amen.
Sema amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mwaka jana tulikuwa walevi kama wewe.
Last year we were drunk like you.
Kwenda wengine hata jana Jumamosi tulianguka.
Even yesterday some of us falling down.
Tukafika siku ya leo tukasema jamani nimeisha.
Even today, we said it is finished.
Lakini kuna habari njema.
But there is a good news.
Huyu mwinjilisti anayenena siku ya leo alikuwa mzinifu kukushinda, alikuwa kahaba kukushinda, alikuwa mlevi kukushinda, alikuwa mganga kukushinda.
The message you are giving out, he was an evangelist like you. He was an adulterer like you. He was a drunkard than you. He was a witch than you.
Kumbuka kuna Simeoni mchawi, alikuwa mchawi juu ya wachawi.
Remember the Simon the witch. He was a witch more than a witch.
Angesema hautalala haungelala.
If he say you're not going to sleep, then it's not sleep.
Lakini siku kama ya leo, wale waliamini damu ya Yesu, wakina Petero na Yohana, wakakuta yule jamaa akifanya uchawi wake, akifanya huduma yake.
But today, those who believe in the blood, Peter and John, they found him doing his sorcery, doing his sorcery.
Walipoona kina Petero, yule mchawi akashangaa, hawa jamaa wanaendaje?
When he saw Peter and John, he was amazed. How are they doing?
Na hawa jamaa wanasongaje?
How are they moving?
Mbona wao wanaendelea vyema?
How are they moving away?
Mimi nimeng'ang'ana huduma yangu, mwaka nenda mwaka rudi, washirika ni wawili, hata vyombo miaka 5 nina haya, lakini tumekuletea habari njema.
And I am struggling with my ministry. And then he says, and it's having two members. Even if I pay the 100 times, but I bring good news.
There is power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu katika damu.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
There is a power in the blood.
Yule mchawi akainuka akasema, munipe hiyo nguvu mlio nayo, nami nitawapa fedha ambazo mnahitaji.
And even the Simon got stood. He requested for the power of Jesus. And I will give you money that you need.
Petero akamwambia, hii nguvu tuliyo nayo haipatikani kwa fedha wala kwa masomo ya dunia hii, ila kwa yeyote aaminie nguvu damu ya Yesu haibudi kufikia yeye.
Peter looked at him. The power we have, you cannot get it with money, not with education. But anyone who believes in the blood of Jesus, he will get to Jesus.
Tumekuja kutafuta siku ya leo, yeyote aaminie damu ya Yesu, uponyaji kwake ni automatic.
We are coming to look for you. Anyone who believes in the blood, now you will get free healing.
Anayeamini damu ya Yesu ndoa hatabahatisha tena.
Anyone who believes in Jesus, and he will not do guesswork.
Anaamini damu ya Yesu hatatembea gizani tena.
Anyone who believes in Jesus, he will not walk in darkness.
Somebody shout a big amen.
Sema amina.
Maana kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu.
There is power in the blood of Jesus.
Nimekuja kunena mtu mmoja, umetembea kwa huduma hapa na pale, wachungaji wote Kayole umewamaliza, hata manabii umewamaliza, hata wachungaji umewamaliza, lakini siku ya leo kwenda kile ambacho ulikuwa unatafuta haujakipata maishani mwako, kiko hapa siku ya leo.
I have come to speak to one person. You have been meandering here and there, going to all servants at Kayole, visiting all the prophets, visiting all the servants. But today, what you have been looking for, maybe you have not found it. We are here today.
Ukiamini kwa hiyo damu, kile ulikuwa unatafuta kiko hapa siku ya leo.
If you believe in the blood, what you have been looking, it is here for free.
Ukiamini kwa hiyo damu, chochote unachohitaji kiko hapa siku ya leo.
If you believe in the blood, anything you want, it is here.
Chochote unacholilia kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kiko hapa leo, kiko hapa leo.
Anything you are crying for, in the blood, through that blood, in that blood, that blood, it is here available. It is here for free.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sio kwamba tulikuwa wazuri, sio kwamba tumezaliwa tukiwa waokovu, sio kwamba tulizaliwa tukihubiri.
It is not that you are good. It was not you are saved when we are saved. Not you are born when we are preaching.
Jamani, hatujaridi hii huduma kwa baba zetu, hatujaridi kwa mama zetu, hatujaridi kwa wajomba zetu, hatujaridi kwa wachungaji zetu, ila tuliamini kwa damu ya Yesu.
No, we did not inherit from our fathers. We have not inherited from our mothers. We have not inherited from our uncles. Not from our servants. But we believed in the blood.
Kwa neema tumesimama leo, kwa neema tuko hapa siku ya leo.
And by the grace we are here. By the grace we are here.
Jamani, Yesu ni mwema.
If it is good Jesus, he said that we are going to get lost.
Akaona Kalebu atapotea, akamtoa mwanao wa pekee, akamtoa mwanao wa pekee.
He sent his begotten son. Sent his only begotten son.
Mataifa yakamsulubisha, yakamweka msalabani.
And the nation crucified him. They put him on the cross.
Lengo lao ilikuwa aangamie, lengo lao Kalebu aangamie.
Their purpose is to make him to defeat. It was for us to be defeated.
Lakini siku kama ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Matopeni kusikia habari njema.
But today, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. So tell you have good news.
Kuna habari njema leo hii.
Have good news.
Aliokoa wengine, yuko hapa kuokoa na wewe.
Save the many. Here to save it.
Aliyetoa wengine mautini, yuko hapa kuokoa.
The one who saved the people from death. He is here to save you.
Somebody shout a big amen.
Sema amina.
Say Wewe ndio umeambiwa ya kwamba lazima utoe fedha ndio uokoke.
Maybe you have been told you are supposed to give out the money to be saved.
Umeambiwa ya kwamba lazima utoe fedha ndio upate kazi.
You have been told you are supposed to give money for you to get a job.
Umeambiwa ya kwamba ndiposa mtoto wako aingie kazini, hati lazima utoe fedha.
You have been told. Now for your child to get a job, you are supposed to give money.
Tumekuja kuambia siku ya leo, chochote ambacho umeambiwa kwa fedha, tumekuletea habari njema.
We are telling you today, anything you are told about the money, we have brought good news.
Kile ulichoambiwa kwa fedha, tumetumwa na Bwana tukuambie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fedha haziwezi kukuokoa.
Anything about the money have been sent by the Lord, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Money cannot save you.
Mali ulizo nazo haziokoi.
The wealth you have cannot save you.
Hata masomo ulio nayo hayawezi akakuokoa.
The education you have cannot save you.
Hata uwe nguvu namna gani, hauwezi okolewa kwa hiyo nguvu.
Even if you are powerful, you cannot be saved by the power.
Kuna jamaa mmoja kwa Biblia alikuwa anaitwa Simeon, alikuwa anaitwa Zakayo.
It's one person in the Bible. He was called Simon. He was called Zacchaeus.
Ule jamaa alikuwa tajiri, alikuwa na magorofa kushinda yako, alikuwa na manyumba kuliko yako, alikuwa msomi kukuliko.
Zacchaeus was a rich person. He was having towers, having the big houses. He was educated.
Ule jamaa alikuwa na uwezo wa kufanya chochote maishani, lakini kwa maisha yake yote akaona sio faida, akaona hakuna faida.
He was having power to do anything in life. But in this life, he saw it is nothing. He saw it can profitable.
Siku kama ya leo, Yesu anapopita matopeni, anapotangazwa Malaysia, yule jamaa akasikia sauti, sauti ya damu ya Yesu, akasikia sauti, akasema sitakaa ofisini tena, sitakaa nyumbani mwangu tena, ila naendea huyu damu, naendea hili jina, hili jina la Yesu limebeba ukombozi, limebeba baraka zangu, limebeba uzima wa milele.
A day like today, when Jesus passed the that the sound of Jesus. He heard the sound. I am not going to be in the office. I am not going to sit in my house. I'm going for the blood. I'm going for the name. The name of Jesus. Has carried redemption. Has carried has carried life.
Jamaa akaacha walinzi wake, akaacha hata mke wake, akaacha hata watoto wake.
He left everything. He left the wife. He left the children.
Maana huu ufalme ambao tunazungumzia haupatikani kwa mke wako, haupatikani na marafiki, haupatikani na mandugu, haupatikani na bibi, haupatikani kwa wazazi, ila ni kwa damu ya Yesu, ila ni kwa damu ya Yesu.
The kingdom I'm talking about, it is not found in your wife. It is not found with the friends. It is not found with the brothers. It is not found with your wife. You cannot get it from a parent, but by the blood. But by the blood.
Ndani mwa ile damu ndimo mlimokuwa na uzima.
In that blood, there is life.
Ndani mwa ile damu hata kuna amani ya wanadamu.
In that blood, there is a peace of human.
Ndani mwa ile damu ndimo mlimokuwa na kazi njema.
In that blood, there is a work there.
Ndani mwa ile damu ndimo mlimokuwa na neema.
In that blood, there is a grace.
Ndani mwa ile damu hata wafu wanafufuliwa.
In that blood, even dead they resurrect.
Ndani mwa ile damu viwete wanatembea.
In that blood, the lame they walk.
Ndani mwa ile damu vipofu wanaona.
In that blood, the blind they can see.
Ndani mwa ile damu viziwi wanasikia.
In that blood, the deaf they can hear.
Ndani mwa ile damu bubu wanaongea.
In that blood, the stammer they can talk.
Ni kipi kwako mama yangu ambacho hakiendi sawa?
And that you, that is not going well.
Kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu inanena mema leo.
There's the power of the blood. There's the blood of Jesus. It is speaks well.
Kuna damu ya Yesu.
There's the blood of Jesus.
Somebody shout a big amen.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kuna mtu ametishwa tishwa, akaambiwa hiyo hali haiwezekani, matatizo ulio ndani haiwezekani, hapo umefika huwezi pita mali hapo.
Maybe you have been scared. You have been told in that situation it is impossible. The things you are going through, it is impossible. Where you have reached, you cannot go beyond.
Kuna mtu ametishwa tishwa.
You have been intimidated.
Kumbuka Petero wa kwanza anatuambia mstari wa kwanza mlango wake mdogo wa 18 anatuambiaje?
In First Peter, now chapter 1 verse 18, it says,
Ati hii neema tuliyo nayo haipatikani kwa fedha, haipatikani kwa dhahabu, haipatikani kwa masomo yako, haipatikani kwa wingi wa watu ulio nao, inapatikana kwa damu ya Yesu.
the grace we have, it cannot be found with the money. You cannot get it with gold. It is not by the education. It is not about the crowd. It is found by the blood.
Maana ndani mwa ile damu ndimo mlimokuwa na uzima wa milele.
Now in the blood, now there is eternal life.
Uzima haipatikani kwa vitu ambazo vimetengenezwa kwa wanadamu.
You cannot get eternal life with human things.
Uzima uko ndani ya damu ya Yesu.
It is in the blood of Jesus.
Kuna mtu azungumza naye jioni ya leo, amezunguka hospitalini, hata matibabu imeshindikana.
We are talking to you tonight. You have been going to hospitals. It is impossible to get healed.
Sasa umebaki ukisema ati haya magonjwa yangu, umebaki ukisema ati na huu utasa wangu, umebaki ukisema ati na huu masikini wangu.
Now you are saying, this is my disease. You are saying, this is my burden. You are saying, it is my poverty.
Nimekuja nikuambie kuna damu ya Yesu inanena mema.
I have come to tell you, there's the blood of Jesus speaking well.
Kuna damu ya Yesu inanena mema.
It is speaking well.
Kuna magonjwa yananena mabaya kwako, Madaktari wanena mabaya kwako, lakini jioni ya leo kuna damu inanena mema.
Any Sickness will be seen you. The doctor has spoken bad about you. But today, there is a blood speaking well.
Damu inanena uzima wa mtu, inanena masomo yako, inanena mema kwa ndoa yako, inanena mema kwa mume wako, inanena mema kwa mke wako.
There is a blood speaking about life. It speaks about education. It speaks well about your marriage. It speaks well about your husband. It speaks well about your wife.
Nimekuja kutangazia mtu leo, amuka, maana damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako.
I have come to proclaim that the blood of Jesus, it was shed because of you.
Nimekuja niambie mtu leo, amuka utembee tena, maana damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako.
I'm coming to tell you, you stand and walk. Because the blood of Jesus, it was shed because of you.
Usikate tamaa, kuna nguvu ndani ya damu, kuna damu.
Ah, don't be There is a power in the blood of Jesus. There is the blood of Jesus speaking well.
Amen.
Mchungaji, popote uliko, huduma iende sawa sawa.
A servant where you are. Maybe the ministry not going well.
Unapojaribu kuinuka unashushwa chini, unashindwa kwa maneno na vita za kiroho, lakini Baba ishie milele, yeye ni mwingi wa rehema.
When you stand to arise, you come down. They discourage you. But the God who lives forever, the one full of grace,
Alisema kazi njema alianzisha, yeye ataikamilisha.
the good work is started, he will accomplish it.
Ndani ya damu ya Yesu kuna ukamilifu.
In the blood of Jesus, there is completion.
Ndani ya damu ya Yesu kuna ukamilifu.
In the blood, there is completion.
Kwa hivyo kila ambacho kilishindikana, unapoamini ndani ya damu, kuna ukamilifu tena, kuna ukamilifu, kuna ukamilifu ndani ya damu, ndani ya damu.
Anything impossible, when you believe in the blood, there is completion. There is completion. There is completion. In the blood of Jesus. In the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Nataka nizungumze na vijana wenzetu.
I want to talk about the youth here.
Sio kwamba sisi ni wazee.
It is not that we are elders.
Mimi ni kijana tu kama wewe.
I am a youth like you.
Na kwenda mimi ni mzazi kama wewe.
Maybe I'm a parent like you.
Usiogope mahali uliko.
Don't fear anything.
Maana kuna wengine wako mafichoni, wakionekana nje wanashikwa kwa sababu ya makosa yao.
Maybe others they have been If they come out, they will be arrested because of their mistake.
Sikia Waibrania imetuambia kwa makosa yetu, kwa makosa yetu tulikuwa tumekufa.
In Hebrews has been told about our mistake. By our mistake, now we were dead.
Kwa makosa yetu tulikuwa tumekufa, lakini tena kwa damu ya Yesu tumefanywa viumbe vipya.
By our mistake, we were dead. But now, through the blood of Jesus, we have been restored.
Kijana unayenisikia, uko mafichoni siku ya leo, ukionekana nje unashikwa.
The youth who are listening, maybe you are in hiding a place. If you are going to be found, you can be arrested.
Nimekuletea habari njema, tokelezea uokolewe, tokelezea uokolewe, maana ndani ya hii damu ya Yesu ndimo mulimokuwa na msamaha.
We have brought the good news to you. Now to be saved. Come out and get salvation. In the blood of Jesus, there is forgiveness.
Kuna msamaha kwa wanadamu, kuna matumaini kwa wanadamu.
There is forgiveness in human beings. There is hope in human beings.
Pasipo na msamaha, kwa hii damu kuna msamaha.
Where there is no forgiveness, in the blood there is forgiveness.
Hata wengine hatungekuwa leo, wazazi walitutema, mandugu walitutema, hata kazini tulifukuzwa, hata kwingine tukatemwa, lakini sio kwa fedha zao, sio kwa masomo ya mwanadamu, ila kwa neema ndani ya damu bado tumesimama tena.
Even some of us could not be alive today. Our parents, they discouraged us. The brothers, they refused us. At our work, we were abandoned. Others were they selected us. But not by our money, not by the education, but the grace in the blood of Jesus. We are alive.
Somebody shout a big amina.
Sema amina, sema amina.
Somebody shout a big amina.
Sema amina.
Yeyote aliye mahali pale, nimekuja kukutia moyo ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu, inuka tena wewe, inuka tena wewe, walioshindwa wao, ndani ya damu ya Yesu, wewe unashinda leo.
And the work that is there, I am encouraging you. In the blood of Jesus, in the blood of Jesus, stand and arise. Arise and move. The people who are defeated, in the blood of Jesus, you are going to be victorious.
Inuka tena.
And stand and arise.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakakamata Yohana, wakamweka gerezani.
And then they arrested John. They put him in prison.
Siku kama ya leo ikafika, wakachukua Yohana, wakamkata kichwa, wakamwendea Petero, naye wakamweka gerezani, wakitarajia the same same day, siku kama ya leo, naye wapate kumkata kichwa.
A day like today, they took John. They chopped his head. They went to Peter, put him in the prison. In the same same time, the same day, so that they can chop his head.
Lakini kumbe
But now Peter,
Petero aliwekwa alama ya damu ya Yesu.
he had a mark of blood of Jesus.
Kumbe Petero aliweka alama.
He had a mark of blood of Jesus. He was having a mark.
Kilichoua wazazi wako hakitakukuua tena.
What killed your parents, it will not kill you.
Kilichoua jirani yako wewe hakitakumaliza.
What killed your neighbor, it will not kill you.
Maana umewekwa alama, una alama ya damu ya Yesu, umewekwa alama damu ya Yesu.
Because you have the mark of the blood of Jesus. You have the mark of the blood of Jesus. You have the mark of the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
If you are a business person,
Kilichoangusha biashara mwingine hakitaangusha yako, maana umeletewa habari njema.
what made the business to fall will not make you also to fail. Because already you have good news.
Habari njema ni kwamba unapoamini hiyo damu ya Yesu hautaanguka kama wao, maana wao walitumainia miungu ya Baali, na miungu ya Baali haina maisha milele.
The good news is, if you believe in the blood of Jesus, you will not fail like them. Because they depended on the gods of Baal. The gods of Baal is not eternal.
Miungu ya Baali haina faida.
The gods of Baal is not profitable.
Lakini kwa sababu siku ya leo unaamini damu ya Yesu, kwako kuna kuishi tena.
But because today you believe in the blood, now you are going to live.
Biashara yako kuna kusonga tena.
Your business is going to move.
Kama ya ule mwingine ilianguka, wewe yako haitaanguka.
Even if another person get failed, you are not going to fail.
Tumeambiwa ati Malaysia hakuna faida, ati hakuna biashara kubwa inaweza tembea Malaysia.
You have been told that Malaysia there is no profit. There is no business in Malaysia.
Tumekuletea habari njema.
But you have brought good news.
Matopeni nzima tunaitumbukiza ndani ya damu ya Yesu.
Matopeni, there is life. What of this blood, the blood of Jesus.
Oh, matopeni mzima tunaitumbukiza ndani ya damu ya Yesu.
Now the whole Matopeni has been put in the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Tunaitumbukiza ndani ya damu ya Yesu.
We are putting Malaysia in the blood of Jesus.
Akasema ya kwamba hati hao watu walikuwa wakifuata miungu yao, zile miungu ambazo zilikuwa zinanena mabaya, miungu ambazo zilikuwa zinanena maovu.
He said, those people, they were following their ancestors, following their God speaking badly. The God that was speaking wicked.
Tunaelewa matopeni vile ilivyokuwa.
You know how Matopeni was.
Ilikuwa ni mji ambao ulikuwa na nyumba za matope.
It was an area with good houses.
Hata ungesikika unaishi matopeni, ungedharauliwa sana.
If you say you are living in Matopeni, people could despise you.
Hasa sasa hii ukisikika unaishi Malaysia,
Even if people hear that you are living at Malaysia, they know Malaysia is full of drunkard people.
wanajua Malaysia ni walevi, wanajua Malaysia vijana ni wezi, wanajua Malaysia wasichana ni bure, wanajua Malaysia hakuna biashara kubwa.
And they know Malaysia that taggers. Malaysia, there's prostitutes. There is no big business at Malaysia.
Lakini jioni ya leo kuna ripoti nyingine.
But this evening, there's under report.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ile ripoti uliyoisoma jana, ambayo uliambia kule mahali ulikuwa, ya kwamba kule usiweke kazi yako, ya kwamba kule hauwezi ishi.
The report you read yesterday, that you are told where you are, that the day you go and bury your work, that you cannot live.
Kuna habari nyingine tena.
There's another report.
Habari ya leo ni kwamba Malaysia matopeni Spring Valley nzima inatumbukizwa ndani ya damu ya Yesu.
The report of today, Malaysia, Matopeni, Spring Valley. We are inserting in the blood of Jesus.
Kwa hivyo matopeni inakombolewa tena.
Now it's getting delivered.
Haijalishi walinena nini, haijalishi ilijengwa wapi, ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu inakombolewa tena, inakombolewa.
It doesn't matter what they spoke about. It doesn't matter what they say. In the blood of Jesus, in the blood of Jesus, you are redeemed. You are redeemed in the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wamejua Malaysia hakuna huduma inaweza endelea.
They know at Malaysia ministry cannot move.
Hata ukiweka kanisa unaangushwa na usherati.
When you come at Malaysia, the church is going to fall because of fornication.
Hata ukiweka kanisa unaangushwa na umasikini,
You will fall because of poverty at Malaysia.
kwa sababu ya miungu ambazo zinanena Malaysia.
Because of the gods of Malaysia.
Lakini habari njema ni siku ya leo ni kwamba siku ya leo, kuanzia leo, jana, Ijumaa na hata milele, kuna ukubwa na ukombozi ndani ya matopeni Malaysia.
But the good news is today. But today, from now, and yesterday, and Friday, and eternal, there is redemption and restoration in Malaysia.
Kuna ukubwa na ukombozi ndani ya matopeni Malaysia.
There is redemption in Malaysia.
Kilichoshindikana kwa wengine, kuna damu ya Yesu inanena mema.
What was difficult to others, there is a blood speaking well.
Damu ya Yesu inanena mema.
The blood of Jesus speaks well.
Somebody shout a big amina.
Sema amina, sema amina.
Somebody shout a big amina.
Sema amina, sema amina.
Somebody shout a big amina.
Sema amina.
Somebody shout a big amina.
Sema amina.
Ewe mchungaji ambao unanisikia, usifunge huduma yako, usifunge kanisa lako.
A servant who is listening to me, don't close your ministry. Don't close your church.
Yesu ametutuma tukuambie kilichoshindikana jana, leo anakiwezesha kwa damu ya Yesu.
Jesus has sent me to tell you what is difficult yesterday. Today everything is possible.
Kinawezekana leo.
It is possible today.
Kilichozikwa jana, kwa damu ya Yesu kinafufuliwa.
What was buried yesterday, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus we selected.
Kwa damu ya Yesu kinafufuliwa. Kwa damu ya Yesu kinafufuliwa.
By the blood of Jesus we selected.
Biblia inaniambia ati Petero alikuwa amelala akijua hapa nimemalizwa, akijua kesho naenda kuuawa, hakujua kuna damu inanena mema, hakujua kuna damu inanena mema.
The Bible says Peter was sleeping, knowing it is finished, knowing I'm going to be killed tomorrow. He didn't know there's a blood speaking well. He didn't know there's a blood speaking well.
Petero akiwa amelala, jinsi mchungaji umelala, umesema sasa imeisha, hata huduma yangu imeishia hapa.
Peter, when he was sleeping, the way a servant was sleeping, saying it is finished, your ministry finished.
Hata Petero alikuwa amesema ya kwamba yangu imeisha, lakini siku
Even Peter could say it is finished.
Ya leo, damu iliyomwagika msalabani ikanena mema juu ya Petero, ikanena mema juu ya Petero.
Today, the blood that was shed on the cross, it spoke well to the Peter. It spoke well to Peter.
Petero akiwa amelala, Petero akiwa amelala, Mungu wa neema na ile damu akatuma msaida, akatuma malaika Baba, akamwendea Petero, akapiga Petero akamwambia, Petero amuka tena, jitwike tena Kuna mtu amelala pale, anasema yangu imeisha, anasema sina msaada, hakuna kunishika mkono.
And when Peter was sleeping, when he was sleeping, God of grace, and that blood, he sent the he sent the angel. He went to Peter, and he woke up Peter. Wake up, Peter. Wake up, Peter. Maybe you are sleeping there, saying it is finished, saying I don't have a help, no one to help me.
Baba amenituma nikuambie, Baba amenituma nikuambie, alivyotuma malaika kwa Petero, amenituma kwako nikuambie kwamba bado anakutamani.
But God has sent me to tell you. God has sent me to tell you. The way he sent the angel to Peter, he has sent me to you. He is still there.
Songa na huduma yako tena, songa tena ndani ya damu ya Yesu.
Move ahead with your ministry. You will move ahead in the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana ndoa, nataka nikwambie,
I want to tell you,
wenda kwenu wanasema kwenu hakuna kuoa na kuolewa.
maybe at your place they say you cannot get married.
Ati hili boma hakuna kuoa na kuolewa.
Even if you cannot get married, I am telling you today,
Nimekuja nikwambie siku ya leo, yalishindikana kwa damu ya ng'ombe, yalishindikana kwa damu ya kondoo, yalishindikana kwa fedha zao,
the thing that were difficult by the blood of animal, the thing that were difficult by the blood of goat, the thing that could not work out with the money, and it was difficult for the people who are literate.
yalishindikana kwa wasomi. Lakini siku kama ya leo kuna damu ya Yesu inanena, inanena ndani ya boma la mtu fulani.
But today, there is a blood speaking. Speaking in the home of a person.
Kuna damu ya Yesu inanena, inanena kwa ndoa ya mtu fulani.
Speaking in the home of a person. Speaking in a marriage.
Yaliyoshindikana na mashangazi zako.
What was difficult with your aunties?
Usiseme kwetu hatuoangi, ati kwetu wasichana hawaolewi.
Don't say you cannot get married. They cannot get married.
Unapoamini damu ya Yesu, harusi inagonga, harusi, harusi.
If you believe in the blood of Jesus, the weddings are knocking.
Unapoamini damu ya the blood of Jesus.
If you believe in the blood, kwa damu ya Yesu.
Napomalizia,
As I conclude the message,
Matopeni,
Matopeni people,
Bwana Yesu asifiwe.
praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wenda mmezoea wachungaji mahali hapa,
Maybe I've been getting used to the servant who have been preaching here.
umezoea neno la Mungu mahali hapa.
Getting used to the message preaching here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini ombi langu kwako siku ya leo, amini tu kwa damu ya Yesu.
My prayer today, believe in the blood.
Amini kwa damu ya Yesu.
Believe in the blood.
Amini kwa damu ya Yesu.
Believe in the blood.
Wewe umeombewa na wachungaji wengi sana, hata fedha zako umetoa iwezekani.
Maybe many servants have prayed for you. You have even give out money.
Kuna mwanamke mmoja kama wewe alikuwa akitokwa na damu miaka 12.
Another woman like you, he was bleeding for 12 years.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba ati alitumia mali zake zote kwa ajili ya kutafuta uponyaji, lakini hakuna chochote kilichofanyika.
The Bible says she used all the riches to get the healing, but nothing happened to her.
Lakini akasikia sauti kama hii, akasikia sauti ya damu ya mwana kondoo, akasikia sauti, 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 akasikia sauti, sauti, sauti.
But he had a voice like this. He had the sound of Jesus. He had the voice of Jesus. He had the voice of Jesus.
Yule mama akasema hapana, ndio nimesikia sauti nyingi, lakini sauti kama hii ya leo sio kama sauti ya mwaka jana.
And the woman said, I have heard many voices, but the voice of today, it is not like the voice of yesterday.
Sauti kama ya leo sio kama sauti ya mchungaji wangu.
The voice of today, it is not the voice like my servant.
Hii ni sauti ambayo imebeba nguvu ya damu ya Yesu, imebeba nguvu ya damu ya Yesu, imebeba nguvu ya damu ya Yesu.
It is a voice that has carried. It has carried the blood of Jesus. It has carried the power of the blood of Jesus. It has carried the power of the blood of Jesus.
Yule mama akasema hapana, ingawa watu wamenizunguka ndio, lakini najipenyeza katikati yao.
And the woman said, many people have surrounded me. I am going to penetrate.
Yule mama akainua imani yake, akaanza kusongea karibu karibu, akaanza kusongea karibu karibu, akakutana na Yesu mwana wa Bwana, Yesu aliyebeba damu, Yesu aliyebeba damu.
And he raised his faith. He started moving to the voice. Started moving to the voice. He met Jesus. And Jesus was carrying the blood. Jesus was carrying the blood.
Alipomfikia siku kama ya leo, akaguza vazi lake tu, na damu ya yule mwanamke ikawa.
And it happened to her. And he touched her cloak. And the blood stopped immediately.
Nataka niambie mtu mahali aliko, umesikia sauti nyingi ndio, lakini inua imani kwa sauti hii.
I want to tell you, you have heard voices, but raise up your voice through the voice and come as you are.
Usongee karibu kwa hali yako, usongee karibu kwa tatizo lako.
Come as to your challenge.
Wenda utasonga kimwili, lakini inua imani yako ije mahali hapa.
Maybe you are suffering, but raise your faith in the blood.
Inua imani Yako ije mahali hapa, na popote uliko, maombi haya yakikufikia, hitaji la moyo wako, magonjwa ya mwili wako, maombi haya yanapoombwa leo, popote uliko mama, popote uliko mzee, popote uliko kijana, inua imani ije mahali hapa.
Raise your faith in the blood. And everywhere you are, by this prayer will get to you. And your desire, and even your sickness. And this prayer as you pray, where you are as a woman, where you are as an elder, where you are as a youth, raise your faith and come here.
Yule mwanamke akainua imani, akamsongea Yesu Kristo, hakuangalia umati wa watu, hakuangalia ndugu zake, hakuangalia mume wake, hakuangalia wazazi wake.
The woman raised the faith and came near to Jesus. He was not focusing to the crowd. He was not focusing to her brother. Not focusing to her husband. Not focusing to her parents.
Aliinua imani na shida yake, akajisongeza.
He raised the faith and his challenge, coming to Jesus.
Inua imani siku ya leo, songeza imani mahali hapa.
Raise your faith today and come to Jesus.
Baba yuko hapa akuponye.
And the Father is here to heal you.
Baba yuko hapa akuokoe.
Father is here to deliver you.
Damu ya Yesu inanena mema juu ya jina uliloitwa.
But the blood is speaking well. The name that you are called.
Damu ya Yesu inanena mema juu ya nyumba ambayo unakaa.
The blood is speaking well. And the house you are sleeping.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena ukombozi, ukombozi ndani ya damu, ukombozi ndani ya damu, inanena ukombozi.
The blood is speaking well. It's speaking redemption. Speaking redemption. Redemption in the blood. Redemption in the blood.
Shout amen.
Sema amina.
Popote uliko,
Where you are.
usiseme nimejaribu, usiseme nimezunguka sana.
Don't say I've tried many times. Don't say I've been meandering all the time.
Leo usizunguke,
Today, don't go meandering.
na leo usijaribu.
Today, don't try.
Tunachokuambia leo, songea popote uliko na uamini ndani ya damu ya Yesu.
What we are telling you today, you come to Jesus today and believe in the blood of Jesus.
Wewe songea popote uliko na uamini ndani ya damu ya Yesu.
Come to Jesus and believe in the blood of Jesus.
Yeye anasamehe kila aina ya makosa.
He will forgive all types of forgiveness.
Haangalii wingi ama uchache wa makosa.
He does not focus on the type of problem.
Yeyote aaminie ndani ya hiyo damu anafanywa kiumbe kipya.
Anyone believing in the blood, he becomes a new creature.
Kwa hiyo popote uliko, tunapomaliza kwa njia ya maombi, tukikaribisha vipindi ambazo zinafuata, nataka uinue imani yako pamoja na mimi.
Anywhere you are. When we finish with the prayers, as we welcome other programs, I want you to raise your faith with me.
Tunapoomba tuombe kwa umoja.
As we pray, we pray in oneness.
Huenda utasonga hapa kimwili ndio, lakini wacha imani yake iwe mahali hapa, ili tunapoomba pamoja, Baba aishiye milele hayuko tayari kutenda.
Maybe you are not going to come here, but let your faith be here. As we pray together, the God who lives forever is ready to do for you.
Baba aishiye milele yuko tayari kujibu maombi yetu.
The God who lives forever is ready to answer your prayer.
Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
oh, inanena mema,
inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema,
inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
oh, inanena mema,
inanena mema.
oh, inanena mema.
Ina.